Nataka nianze pwani, niko na maneno ya pwani hapa Kilifi hapa. Kilifi imenifurahisha. Kilifi you guys, mumenibamba. Nyinyi watu ya Kilifi, mambo yenu iko sawa. Mambo yenu iko fine, thank you kabisa. Chini ya uongozi wa Governor Gideon Maitha Mung'aro. Natafuta hapa hiyo information ya Kilifi ni wajuze, manake it's amazing. It's amazing. Watu wa Kilifi County, mnafanya vizuri. Mnafanya vizuri. Manake jana Kilifi ama county ya Kilifi, governor wa Kilifi Gideon Maitha Mung'aro ametoa maelekezo mapya kuhusu miradi ya maendeleo. Na kuna mahali nimependa. Maanake governor wa Kilifi alitangaza kuwa kwa mujibu wa mamlaka ya kisheria aliyopewa, miradi yote midogo midogo ya kaunti, miradi yote midogo midogo ya kaunti ikiwemo ujenzi wa madarasa. Naona hizi madarasa za ECD sijui nini huko kwa kaunti, ujenzi wa zahanati, okay, kujenga hizi ma health centers, uchimbaji wa visima na miradi mingine ya kijamii itaanza kutekelezwa na wananchi wenyewe badala ya wanakandarasi kama ilivyokuwa hapo awali. Gavana huyo amesema kuwa serikali ya kaunti imefutilia mbali baadhi ya kandarasi zilizohusisha miradi ambayo hadi sasa haijatekelezwa. Amesisitiza kuwa mabadiliko hayo yanaanza kutekelezwa mara moja. I like it. I like it. Ujenzi wa ECD, class ya ECD, ujenzi wa health centers, hizi zahanati, hizi dispensary zetu ndogo ndogo, kuchimba visima na uchimbaji wa visima bila shaka na miradi mingine midogo midogo ya kijamii. Amesema hii wananchi wenyewe ndio watakuwa wakifanya. Right? Inamaanisha hivi, badala ya kwenda kuita contractor, macontractor wa apply wakuja kujenga class ya ECD. Tutakuja kwa mfano pale ni Kishushe, tunataka kujenga class ya ECD kule Mkanyata kwa mfano, county government. Na hii ni mambo ya Kilifi, sio ya Taita Taveta, msije mkasema ati wewe Taita nimesema. Nampatia mfano ya Kilifi. Kama ni class kule Mkanyata, badala ya contractor wao sijui mapesa nyingi nyingi, wananchi wenyewe hapa kwa hapa Kishushe tuko na fundi, tuko na mtu anaweza kujenga nyumba hapa Kishushe hapa, huyo mtu apatiwe kazi. Tuko na fundi ambaye anaweza kujenga dispensary hapo. Tuko na watu ambao wanaweza kuchimba mabwawa ama visima vya maji na kutengeneza na kujenga hivi visima vya maji hapo hapo katika hayo maeneo. Kama wako basi hao ndio wanapatiwa kazi kule Kilifi. I love it. I love it. Watu wa Kilifi bana. Aya, nimependa. Aya, hiyo nimependa. Nimependa. Ningekuwa mwanasiasa ningesema ili zile vitu zinasemwa huko. Sitasema hapa watu waanze kuniambia. Lakini I think it is the right way to go.